Mwanafunzi wa shule ya sekondari ya Kwiro wilayani Ulanga mkoani Morogoro ameeleza alivyopigwa na wanafunzi wenzake wanaoelezwa kuwa ni kikundi cha skauti wa kidato cha sita katika shule hiyo hadi kumsababishia majeraha ya mgongo na kifua na kuiomba serikali kufuta kabisa vikundi hivyo kwa kuwa vinaenda kinyume. Estabela Malisa amekutana na mwanafunzi huyo.
Mungu anasaidia. Ingawa bado kutembea nafanya tu mazoezi mazoezi kama najifunza, na kifua bado kinasumbua.
Ilikuwaje mpaka wanafunzi hao 13 wote wakakupiga?
Ilikuwa tumekaa Jumapili tunachemsha maji ya kuoga shuleni kwa sababu kule ni baridi sana. Sasa tukawa tumekaa tunapiga piga hadithi, lakini ikawa kuna kama kaubishani, tumebishana bishana. Sasa baadaye kuna mada ikaingia kwamba skauti pale shuleni wanaweza katoa amri kama mwalimu mkuu, au wanaweza katoa amri ambayo hata mwalimu mkuu anaweza asiingilie. Mimi nikapinga kile kitu kwa sababu nilisoma shule jirani na ile shule, na maana nikaambia kwamba mimi hapa sio mgeni uje kunidanganya kwa hivyo vitu. Ina maana tukawa tumeongea, tumebishana bishana, hatukutukanana wala hatukutukuliana lugha mbovu yoyote. Sasa wakati niko bwenini kuna mtu akanifuata, naye nilikuwa naye pale pale chini, ni scout na sema kwa form 5. Anaitwa Mwenye Mbegu, akaniambia jamaa wamekasirika sana. Nikamwambia ah,
Na hapo ulikuwa una miezi mingapi shuleni?
Shule ndo kesho yake nilikuwa natimiza wiki. Umeona? Sasa nikamwambia scout kama askari, hauna kosa hawezi kukusumbua, mpaka uwe na kosa ndo atakusumbua.
Walikuwa wanakupiga kwa kutumia vitu gani? Ni mikono tu au kuna kitu walikuwa wanatumia?
Hapana, sio mikono tu. Kuna wale walikuwa wanatumia fimbo, mikanda, mateke, wengine walikuwa na mabuti kabisa, sababu nilikuwa wanabeba vyuma, wananyanyua vyuma wanajiandaa. Umeona? Basi hivyo kwa vile sasa wakaanza kunipiga, ikabidi sasa kunipiga makofi, mimi ikabidi niiname kwanza, nikawa nashika puani kuangalia kama damu zinatoka au la. Sasa ile kuinama hivi naeka vidole damu sioni kutoka. Sasa kuinama ndo wakaanza kunishambulia mgongoni, wakanipiga mgongoni nikaanguka chini. Wakasema huyu dogo anaigiza, wakasema watu kama hawa sisi tumekutana nao wengi sana hapa shuleni. Kuna mmoja anaitwa Matonge, akarudi saa 11 tena akasema dogo bado umelala, kwa sababu ndo alikuwa animwagia maji yule. Akasema ona masiara, akaenda kata fimbo tena nje. Sasa mimi mdogo mwili ulikuwa ushakufa ganzi wote. Sasa akawa amenichapa sana fimbo, mimi nikasisikii maumivu. Wakanifungia tena mlango, wakaniwekea mlinzi mule mule. Mlinzi alioniwekea wakati huo kwa mara ya pili.
Kwa hiyo siku hiyo ukula?
Kula alienda kunichukua chakula jioni, akaja kunilisha, akaniambia nitakaa siku 3 kile chumba. Sasa kuna mmoja nikawa namuomba, nikamwambia bwana mimi nimeumia, naomba mnisaidie niende hospitali. Hiyo nimembembeleza sana, ndo kidogo huruma ikaimjia, akaenda kumuita mwalimu wa scout. Lakini wakati huo mwalimu wa scout, wakati mimi napigwa,
Ni katika hao 13 waliokuwa hapo?
Walikuwa 18 kwenye 18, lakini 13 ndo walionipiga. Lakini mwalimu wa scout wakati napigwa naye alihusika, akasema nyi pigeni tu. Umeona? Sababu alishamwambia, akasema nyi pigeni tu. Wakaenda kumuita, bwana mwalimu, yule mwanafunzi tulompiga anadai kazidiwa. Alipotoka pale mwalimu wa scout, kwa sababu anajua bisa alishanipiga, akamfuata mwalimu wa malezi anaitwa Mwalimu Karimbika. Akaenda kumwambia bwana kuna kijana kaanguka ghafla tu. Sasa mwalimu Karimbika alipokuja akanikuta ndo ananivalisha nguo muda huo. Akaniambia wewe umeangukaje ghafla sehemu kama hii afu umelowa na maji kiasi hiki? Mimi nikashindwa kuongea, akawatoa wale watu wa scout wote nje na mwalimu akamtoa nje, tukabaki wawili, ndo nikamuelezea hali halisi. Nilipomuelezea hali halisi akasema sawa, ndo akaita gari nikapeleka hospitali. Mwalimu chifu akawa anaongea na wanafunzi wake nje, kafika pale hospitali lakini wodini ya kuingia. Ina maana wakati anapita dirishani hivi mimi namuona. Sasa wakati huo kuna wanafunzi ambao walioshika kunipiga nao nilikuwa nao, walikuja hospitali akawa wananiuguza, akaniambia bwana ishia hapa hapa, huko Ifakara usiende, wewe baki tu hapa hapa. Nikamwambia mimi sijisikii vizuri, na maana lazima nifike St Francis. Wakaniambia yaishe. Nikamwambia kama mngekuwa hata mmenivunja tu mkono ingekuwa ni issue ndogo, sababu mkono ningewekewa tu POP ningerudi shuleni.
Vipi ukipona utarudi katika shule hiyo au?
Kurudi katika shule hiyo itakuwa ngumu, kwa sababu kwanza nitakuwa siko comfortable, hata amani nitakuwa sina.
Na labda wizara, yani waziri mwenyewe wa elimu, naye unamueleza nini kuhusiana na masuala haya katika shule hizi?
Masuala yapo kwa sababu hata kuna rafiki yangu mmoja yuko Mirambo, Niliongea naye juzi kaniambia huko shuleni kwenu na Milambo mbona viko sawa. Na maana kwenye shule nyingi za serikali masuala ya scout haya, scout wanakuwa wanachukua majukumu kama ya walimu sasa. Mimi naona kama maadili ya scout ilivyozaniwa na sasa hivi ilivyo ni tofauti.
Na basi mtazamaji, tutaendelea kukuletea mengi kutoka katika skauti yenyewe. Uongozi watueleze labda maadili ya skauti yanaruhusu hilo au la, lakini na mengineyo mengi utayapata hapa hapa Azam TV. Estabela Malisa, Azam News.